Kuna siku nilienda mahali hapa Kilifi, but yule mchungaji tulikuwa tumekubaliana vitu zingine. Nilipomaliza show akaniambia nitakuwekea kwa simu, na ikawa imeenda hivyo, hata nikawa nimechukia kabisa kuitwa na wachungaji.
What's up guys, welcome back to my channel at Yano Show KE. Tunapatikana pale YouTube, TikTok at Yano Media. So unafanyaje kama ni mgeni hapo kwa Yano Show KE, unafanyaje? Unafinya ile subscription button, una subscribe, una like afu na share. So niko hapa maeneo ya Kilifi kidogo kuweza kupiga story moja mbili tatu na mwanadada mmoja ambaye ni mwimbaji, ana kipawa chake kizuri sana. Lakini kwanza wacha jitambulishe yeye kwa majina, anaitwa nani? Karibu dadangu. Kwa majina unaitwa nani?
Asante sana. Naitwa Caroline Neema.
So hapa kwa show yetu ile wote tunaanza kutambulisha msanii, je, kwa look yake amevaa vipi? Lakini tuanza kwanza na yeye in a rush. In a scale of 1 to 10, how smart are you?
Ni kawaida yangu kwa smart.
Okay. Sawa, wewe uko smart, but in a scale of 1 to 10, choose a number that you are very smart.
Hata siwezi kueleza.
Choose tu. Wewe uko smart vipi ukijiangalia mwenyewe, how smart are you?
Sana sana kabla nitoke kwa nyumba, ninapojitayarisha basi mume wangu huwa ndio kioo changu. Yes.
Kwa hivyo kwa yeye alikwambia wewe ni smart namba gani? Yani labda yeye maana naona unampenda una
Number one.
Number 1.
Yes.
So kuanzia 1 mpaka 10 wewe uko pale number 1.
Number one.
Wow, hiyo ni mzuri sana. Tuanze kwa kichwa. Kichwa shilingi ngapi kunyoa, nini, kuweka hizo dreads ni pesa ngapi?
Tunapoenda saluni sana sana kama hizi dread huwa ni expensive.
Tutajua ni expensive, tuambie figa ngapi? Kama ni milioni ama ngapi, tuambie ni ngapi?
Si milioni lakini kama 1500 kuset.
Yeah. So kichwa guys, amesema kichwa ni 1500 dreads. Tunashuka goggles pesa ngapi?
Goggles yangu nimenunua tu 500.
500. Ne? Tunadhani tunapiga calculation pole pole, 500 hiyo. Tushike dress ngapi?
Dress nimevaa ya 2000.
2000.
Yes.
Alafu na necklace hapa. Necklace ngapi? Piga mahesabu mtazamaji hapo. Tunashuka pole pole.
Necklace yangu ni ya 1000.
Amesema 1000. So tunashuka chini. Kibeti pesa ngapi?
Hii kibeti yangu nimenunua 1500.
1500.
Yes.
Sawa, tunateremka pole pole. Alafu tumeona umepiga pamba nyingine ya red kabisa ni. Kwani leo imekuwaje mama kupiga red kwanza?
Kabla nitoke kwa nyumba nimechagua chagua, but my husband akaonelea nivae red.
Yaani ndo demu wa kwanza kumuoja yani ongelea husband wake mazee. Hiyo ndio nzuri sana. Dress pesa ngapi?
Hii dress yangu nimenunua 2000.
2000.
Yes.
Na labda naona kuna watch hapa.
Yeah, niko na watch.
Ngapi?
Watch wangu nimenunua 500. Yes.
Alafu tukimaliza kwa kiatu hapo hivyo.
Kiatu yangu hata iko ghali. 1500. Yes.
So guys, unaweza mranka hapo hivyo. So tuanze tuende kwa muziki sasa saizi. Kwa nini wewe kwa who is Neema kwanza? Who is Neema? Oh, who is Neema? Hoja mtu anaweza kuwa kando kando labda anakuimba, wewe ni nani?
Mimi naitwa Neema. Nashukuru Mungu kwa hilo jina kwanza. Maanake hilo jina limeingia mahali kwake. Maana mimi ni wa neema. Yes.
Wewe ni wa neema. So kwa hii sanaa mbona uliamua kutumia jina lako kamili na si moja kujibandika jina kama vile naweza jita kama vile mtumishi nani, apostle nani? Mbona uliamua jina lako real?
Niliamua hivyo kwa sababu nilipobatizwa niliitwa Caroline, but jina langu la kuzaliwa na babangu na mamangu naitwa Neema. Na hiyo jina naipenda. Yes.
Kwa hivyo ulibatizwa ukaitwa Caroline, lakini ulipenda ile jina?
Naipenda but siwezi change Neema. Yes.
Neema imeshika mzizi kabisa.
Imeshika kabisa.
So Neema, tuambie, umeweza kuperform hapa nyimbo nyingine kali sana. Mbona uliamua si secular music ni gospel music?
Ni kwa sababu naona ni mwito.
Ni mwito. Nimeanza kuimba toka nikiwa Sunday school kanisani. Sunday school nilikuwa naongoza mimi kama mimi Neema.
Yeah, wewe kama Neema.
Nilikuwa napenda kuimba. Yes.
So ulisema uliweza kuimba kwa Sunday school. Lakini zile ulikuwa unaimba zile za kitoto zile. So ulifika mwaka gani kwanza kujigundua kwamba wewe ni mwimbaji?
Nilijigundua kama mimi ni mwimbaji wakati nimeoleka. Yes.
Wakati ulioleka ndio ukajua wewe ni mwimbaji?
Yes.
Kwani huko nyuma shule ulikuwa waimba za wengine ama ulikuwa vipi?
Hapo nyuma nilikuwa naimba tu nyimbo za watu wengine.
Nyimbo za watu wengine? So nyimbo ulikuwa waekewa beats waimba ama ulikuwa waimba tu ya mtu mwingine?
Naimba mimi kama mimi Neema ya mtu mwingine.
Lakini wewe Neema lakini unaimba nyimbo ya mtu mwingine?
Yes, naimba ya mtu mwingine.
Kwa saizi ni nyimbo gani ulikuwa unaimba kabisa, yani kutoka mwanzo mpaka mwisho ya mtu fulani ulikuwa unaijua?
Sana sana nilikuwa nikipenda nyimbo ya Zanima Mwaipopo. Yes.
Yaani huyo, yani ukiwekea pale beats kidogo waanguka nayo yote mzima.
Tena nitaimba hata utadhani mimi ndio niliimba. Yes.
So kuna nyimbo fulani umeweza kuitoa hapa, umeweza kuleta hisia fulani kwamba ulienda mahali labda ukaona watu hawaimbi vizuri ama wanaimba kwa vile yani kuimba kwao na huko kwenyu kulikuwa tofauti sana. Labda ni vitu gani uliweza kulearn kutoka kule?
Siwezi sema nililearn kitu mbaya, lakini muziki wangu ninaimba muziki kama mimi mwenyewe.
Yaani wewe waimba muziki wewe?
Naimba muziki kama mimi mwenyewe, siimbi kama mtu mwingine.
Lakini si kuna kule kucopy, labda kucopy and paste, copy and paste labda.
Hapana, mimi sikopi kwa sababu kile chenye naimba ni kitu kimetoka kwa Mungu na huwa naamini kuwa hicho ni changu mimi kama mimi, hakiwezi ingiliana na mtu mwingine. Yes.
So safari yako ya muziki imekuwa vipi mpaka saizi?
Safari yangu ya muziki imekuwa na changamoto, but I thank God from now kwa sababu nimerekodi nyimbo kadha wa kadha. Nashukuru Mungu. Yes.
Changamoto zimekuwa kama vipi kama wewe upcoming artist, labda kifedha, watu kuna wanakuchukuliaje kwa industry labda?
Nimeanza kutunga kitambo. Nimetunga nyimbo, nimeandika kwa vitabu, nimezijaza kwa vitabu, but sikuwa na pesa ya kurekodi. But mwaka huu ndio nimeanza kurekodi.
Audio ama video?
Nimerekodi audio. Yes.
Ndio hiyo kaimba pale.
Yes.
So kando na pesa, labda ni kitu challenge gani ulipitia?
Challenge zilikuwa nyingi sana kwangu kama mwanamuziki mchanga ambaye ndio ninaanza. Nilikuwa napitia changamoto kubwa sana kimimi, kwa sababu mimi mwenyewe pia bado ni mchanga kiuimbaji. Zile changamoto ambazo nilikuwa nikiziona, niliziona ni ngumu na niliziona ni kubwa pia. Yes.
Sasa hizi umesema kwamba wewe umeolewa. Bwanako anakuchukulia vipi katika sanaa hii?
Nimeolewa. Nashukuru Mungu niko na ndoa nzuri tu. But hata bwanangu tunapitia tu changamoto za tuseme na mambo na usanii, nimeongea kwa mambo na uimbaji, basi iko na changamoto kwa sababu hata sahi unavyonihoji hapa nimemwacha nyumbani na niko na wiki moja sijakuwa nyumbani. So hiyo tayari ni changamoto.
Wiki moja ulikuwa uko nyumbani?
Siko nyumbani, niko kihuduma. Yes.
Ya kuchukulia vipi labda wewe kupiga kukaa nje kama wiki moja hivi na zaidi, na yeye yuko pale nyumbani? Leo kufika pale apigi kelele ama wewe unataka vipi?
Na ninashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ni kama neema ipo. Na hapo mwanzoni kidogo ilikuwa ni shida. But from now ni kama kidogo amejua bibi yangu ni mwimbaji, so siwezi mzuia.
Kwa hiyo pale nyuma ilikuwa mbinde mbinde
kabisa.
Kwa hivyo wakati ule wewe ulikuwa unajihisi vipi wakati anakazia labda kufanya kuimba na unajua talanta yako, ulikuwa unajihisi vipi? Najua wakati ulikuwa bado una ile neema, ile ari ya kuimba.
Nilikuwa najihisi vibaya sana. Maanake nilikuwa naweza pigiwa simu na wachungaji wananiita mahali kama Nairobi, Mombasa, but siwezi enda. Ukizingatia mume wangu ananiambia Unaenda kufanya nini? Alikuwa haoni huo muhimu, but sasa hii ni kama ameelewa ni kitu gani kinaendelea. Yes.
Na kwa ndoa mna watoto?
Nashukuru Mungu nimebarikiwa nao.
Wangapi?
Niko na watoto wanne.
Wanne.
Yeah.
Haya ba. Sasa mume wako wale kukazia kazia, labda ulitoboa vipi? Ulimanage vipi?
Mume wangu alinikazia kazia hapo mwanzo, lakini saa hii nilitoboa kwa sababu hata yeye alikuja akaona ule umuhimu wa kuwa hii kitu ninafanya si bure, ni Mungu ameniita. Yes.
Kwa hivyo alifika mahali pia akazoea na ile hali na akakubali pia wewe kama mwimbaji.
Amekubali kabisa, na hata studio ananipeleka kwenda kurekodi.
Wow, hiyo ni mzuri. Kwa hivyo first time yako kwa studio ilikuwa vipi?
Ilikuwa changamoto sana.
Kwa hivyo producer pale yuko pa mstari umepiga nje.
Off key.
Off key, walalamika, wewe msichana vipi?
Sana, sana.
Kwa hivyo producer yako umempa shida sana.
Sana, hadi wakati mwingine nakasirika, nalia, natoka. Nakuja kesho, naenda kesho kumalizia. Yes.
Kwa hivyo producer yapiga kelele kabisa na wewe ndio una ile ari wataka kuimba. Je, ulifika mahali labda ukaamua utakata tamaa labda na muziki?
Nilikuja nikakata tamaa kabisa mpaka nikasema niache kuimba. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya pia kanisani kwetu pasta wangu alinitia moyo, maombi pia alifanya kazi.
Kwa hivyo kwa muziki wako mahali umefikia saizi, uweza kumshukuru bwanako ama nani ama nani amekushika mkono mpaka saizi hii?
Kwa saa hii meneja wangu ni mume wangu kwa sasa.
Yeye, kwa hivyo nikitaka kuona na inampitia kwake.
Ukinitaka unaongea na yeye. Yeye ndio my boss.
Kwa hivyo lakini si mkali vile.
Pana, si mkali, ni mcheshi tu.
Hebu tuanzie turudi pale kwa studio. Manager amekuwa mkali, anakupa key, umetoka off key. Je, ulimanage vipi mpaka ukaweza kuzoeana na zile vifaa vya studio? Najua ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda pale studio.
Ilikuwa ngumu. Wakati mwingine nilikuwa naenda nashindwa, narudi. Sasa usiku nikilala zile vitu nimekosa pale, labda producer amenikemea mpaka amekasirika ama mimi nimekasirika, basi nikilala hata sipati usingizi, ni hizo tu zinazunguka kwa akili mpaka nikirudi kwa studio kesho najipata tu pale mahali nilikuwa nimekosea, ninarekebisha. Yes.
Kwa hivyo kama nyimbo moja mlikuwa mnarekebisha kama mara ngapi hivi?
Ilikuwa inachukua muda.
Mpaka project yenyewe mko karibu kukata tamaa nayo.
Ilikuwa inachukua muda kabisa. Wakati mwingine mpaka producer anasema nenda ukae, ukisikia ukuje umalizie utakuja tu. Amekasirika.
Nataka pesa.
Yes.
Kwa hivyo umetoka studio pale huku nje sasa. Hizi connection unazipata vipi sasa?
Kwa sasa vile mimi ni mwanamuziki tuseme mchanga, ni changamoto. But kama producer wangu wakati mwingine naye pia huwa anaweza pata hiyo call, labda kuna kanisa kunatakikana waimbaji, akani connect. So mahali kama hapa kwenye tuko nimeconnectiwa na my pastor, vitu kama hizo. Yes.
So appreciation yako hawa watu wanakuchukulia vipi? Ambao hawakujui, wewe ni mtu mchanga kwa industry, nyimbo yako hawajajua. Hao fans wako wanakuchukulia vipi?
Kwangu ni kama ni changamoto. Mwanzo nilikuwa nashindwa hata kusimama kwa madhabahu kuimba, nafikiria watu wataniangalia vipi ama nitaanzia wapi, nyimbo zangu hakuna mtu anajua, but I thank God kwa sababu pia niko na ule ujasiri, naweza simama mahali hata kama kile kitu mtu hajui, atajua hapa kuna kitu, kwa sababu pia neema ya Mungu imeingilia kati. Yes.
Ukiweza kukumbuka pale studio pale, yani ni part gani uliweza kupelekana na producer mpaka yani ukifikiria siku hizo yani hutaki kufikiria part kama hiyo? Huyo producer alikufanya vipi ama wewe ulifanya nini producer?
Kuna song nyingine nilikuwa na record, so ilikuwa inafaa niimbe na sauti ya nyembamba kama vile Washira. Ikawa inanishinda kabisa. Sasa ikanifikisha mahali namwambia producer, eka wewe hiyo sauti, na ni mwanaume, imagine.
Eka wewe sasa.
Yes.
Kwa hivyo mkaendaje? Mkatoa bado ama ulikataa hivyo?
Ilibidi niende nifanyie mazoezi kama one week. Yes.
Okay.
Na nini platform hizi madhabahu labda pale penye umeitwa? Ni wapi penye ulifika hapo ukakuwa na ule uoga lakini ukabidi sasa hapa inabidi tu niimbe kwa sababu nimeshaitwa jina langu?
Kuna kanisa nyingine hapo Kilifi, sitaitaja. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuperform.
Uliona vimulimuli vile yani.
Nilipoingia kwa hiyo kanisa kulikuwa kumejaa mpaka nikahisi kutetemeka, lakini vile watu walikuwa wameambiwa kuna msanii anakuja kutoka hapa Kilifi. So nimefika tu kwa gate hata najisikia nirudi nyumbani, lakini nikaambiwa wewe ndio Caro. Yes, yule msanii. Yes. Karibu, na nikapitishwa mbele. Nilipofika hapo nilitamani hata hiyo time yangu isifike, maanake natetemeka, jasho inanimwagika, but I thank God alinitia nguvu. Yes.
Kwa hivyo ukaperform fresh.
Tena nikaperform vizuri sana, hata sikuamini. Yes.
Kwa hivyo ni wapi penye ambapo ushaenda malipo yakawa tatizo na kurudi nyumbani pia ulikuwa hauna nauli labda? Yes, situation kama isha kupata labda.
Hizo changamoto nimepata sana hadi kufikia mahali nikasema ai, nitakuwa nikiitwa siendi. Unaitwa mahali unaenda mwenyewe na fare yako, unarudi na fare yako, hakuna kitu umepata. Na ikizingatia pia niko na dancers, watoto wadogo wanataka kukula. Yes.
Kwa changamoto.
Kabisa.
Kwa hivyo saizi ni msanii mgani unampenda sana? Ni ukimsikiza nyimbo zake wasikia?
Sorry?
Ni msanii mgani unampenda yani ukisikiza nyimbo zake yani wasikia?
Kwa sahihi mimi napenda nyimbo za Neema Mwaipopo, Rose Muhando, Martha Mwaipaja. Hizo nyimbo zao huwa zanibariki sana.
Lakini ni nani ambaye huwa anakuinspire? Unajua kila mtu ana role model yake. Ni nani ukimwangalia unamuona?
Martha Mwaipaja.
Nini nakuomba na mama?
Napenda tu uimbaji wake. Yes.
Angekuwa sasa hivi labda yuko kwa ile side ya ile kamera nyingine na ungemwambia umface, ungependa kumwambia nini macha?
Ningemwambia tu napenda sana uimbaji wake, ananibariki. Yes.
Na labda akisema sasa hivi wewe nataka tupige collab na yeye sasa hivi. Oh, hiyo nafasi ungechangamkia vipi?
Ningefurahia mwanzo, ningerukaruka sana. Si ningeonekana na msanii mkubwa. Yes.
So safari yako ndio hiyo tumeweza kuona ikuwa changamoto. Lakini swali ambalo limeweza kulileta hapa ili kuuliza swali, umeweza kuwa pale kwa madhabahu ama kukipa ile kipaza sauti, umeweza kusema kwamba ulipitia changamoto kama ukaamua kutoa nyimbo yako. Lakini ulisema kiuchache tu, labda tuelezee labda ilikuwa vipi kule kwa ulienda na ile nyimbo ilidevelop vipi mpaka ukajipata wewe umetoa ile nyimbo?
Kuna siku moja niliitwa Mombasa kuhudumu. So nilipofika pale Mombasa kanisani, sitataja hiyo kanisa pia. Kuna vile niliona watu wako na kiu ya kumpenda Mungu, kwa sababu venye walinipokea sikutarajia.
Hebu tuende polepole Neema. Wasema kanisa wale wana kiungu vile yani. Je, ilikuwa kupokelewa ndio uliona kimungu Mungu ama uliona nini? Wewe tuelezee.
Nikienda hapo hawakujua kama mimi ni msanii. Lakini nilipojitambulisha niliona mabadiliko makubwa sana.
Kwa hivyo ni ngoja kidogo. Uliona watu wanaomba kwa Kiroho Mtakatifu vile ama? Unajua ulisema kwamba hajaelewa pale. Yaani wanaomba Kiroho Mtakatifu kabisa, watu wanarukaruka vile kama Angel Maria ama vipi?
Hapana. Nilienda kama mtu wa kawaida, lakini nilipotoa ushuhuda nikajitambulisha, walipojua kuwa mimi ni mwimbaji, kwa sababu nilipojitambulisha niliimba nyimbo moja. Wale watu walipenda uimbaji wangu, ni kama walipenda kilichoko ndani yangu.
Oh, kona wale jamaa wana Mungu Mungu vile pale.
Hapana. Niliona wanapenda Mungu. Ama
Kwa sababu ya nyimbo yako ama nyimbo yako iko nagusa hapa vipi?
Siwezi jua kama ilikuwa imewagusa, but venye niliwaona ni kama wako na kiu. Kuna watu pia wanatamani kufikia kiwango kama chenye nilikuwa nimefika. So nikaona ile kuna watu wako na kiu.
Kwa hivyo kwa pale ulikuwa msanii mkubwa wewe vile pale.
Hapo mimi sijui, but mimi ni
Unajua kule Mombasa labda wakiona mtu ambaye ametoka outside Mombasa, Kilifi, ni wapi huko. Unajua ni mtu mkubwa kule, umetembea umevuka hizo ni zote umefika kule. Wewe ni mkubwa, msanii mkubwa.
Siwezi jua, mimi nilikuwa tu kawaida.
Nilikuwa tu kawaida, but niliposimama kwa madhabahu nikatoa shuhuda, nikatoa nyimbo, basi nikaona tu nimetolewa kwenye nilikuwa nimeketi, nikachukuliwa handbag yangu, kaekewa mbele karibu na pastor, kanunuliwa maji na watu hawakutaka hata nirudi nyumbani. Yes.
Kwa hivyo ndo ule wimbo kwanza kutoka pale.
So nilipotoka hapo sasa niko kwa gari, nikawa na tafakari vile nimeona kule kwa ile church. Sasa nilipojilaza kidogo kwa ile gari ndo nikasikia hiyo message inanijia.
Ule upendo.
Yeah.
Alikuondoa vizuri pastor?
Hapana.
Neema, Neema hapo mazee umetupiga 10-0 kabisa. Yaani wewe uliona kiunguungu lakini akakuondoa vizuri.
Hawakuniondoa vizuri. Siwezi. Hapana.
Kwa wewe ni kanisa gani ushaenda wewe mwenyewe? Utulibane kanisa lakini tuambie ukweli. Ni wapi penye ushaenda yani kuperform fresh ukalipwa vizuri? Hapo ukaridhika na hata kama ni kidogo ama yani uridhika nayo. Ilikuwa pesa ngapi?
Kusema kweli hata mbele za Mungu sitasema nilienda papo mahali nikalipwa pesa nyingi ama pesa nzuri. Nitakuwa nadanganya. Yes.
Lakini pesa ngapi wewe yani ile kuinua kidogo una hii pesa ni nzuri?
Hakuna.
Hujalipwa pesa yote?
Hapana.
Tuambie tuweke wazi. Wewe hujaipewa pesa yote ile yani. Kwa hivyo wewe hizi show unaenda ni bure tu. Kufurahisha watu.
Kuna siku nilienda mahali hapa kwa Kilifi. But yule mchungaji tulikuwa tumekubaliana vitu zingine. Nilipomaliza show akaniambia nitakuwekea kwa simu. Na ikawa imeenda hivyo. Hata nikawa nimechukia kabisa kuitwa na wachungaji.
Yani ilienda kuweka kwa simu hivyo ndio ikasalika hivyo.
Yes.
Wewe waambia aje wale ambao wanatumia wa upcoming artists kama nyinyi. Wewe semaje wewe?
Huyo pastor chenye aliniuliza,
Acha na pastor. Wacha tutoke kwa pastor kwanza. Wale watu ambao wanatumia upcoming artists kama nyinyi ambao mme sacrifice a lot kufika paka alafu mtu anafika pale na kudisappoint. Je, ungesema kusema vipi?
Mimi naweza waambia si vizuri venye wanafanya, kwa sababu mtu kama umeenda fanya kitu kama kile, afadhali basi mtu akuambie tu ule ukweli kuwa sina uwezo wa kukulipa hiki kiwango, nitakupa kiwango fulani, kuliko akwambie tu nitakupatia 10,000 then uperform, ukimaliza akupatie 2000 akwambie fanya fair, hiyo nyingine nitakuwekea na iwe ni basi. Yes.
Kwa sasa unatarajia nini? Kuna kitu kinakuja kipya labda na video labda?
Natarajia kutoa video hivi karibuni. Yes.
Wale ambao wanakutazama sasa kwa Yano Show KE labda wanaweza kupata wapi?
Kwa sasa napatikana tu Facebook
Kama nani?
Caroline Neema na TikTok Caroline Neema pia.
So guys, toka hapo kwa Yano Show KE, fika pale TikTok, pale Facebook Caroline Neema, si ndio?
Yes.
Caroline Neema unafanya vitu mbili tu, una follow na una like. Alafu kama YouTube bado hujafungua?
Bado.
Bado. Na ile nyimbo iko wapi ile?
Haiko mahali kokote. Yes.
Lakini unataka support labda.
Tena sana.
Support gani? Maana una YouTube, una nini labda wana watu support vipi?
Ningependa mwanzo sina hiyo YouTube channel, but support kubwa yenye nataka tu nipate support ya kushikwa mkono, at least nifikie ndoto zangu.
Taja namba yako ya simu hapo hivyo, ule mtu ambaye atajisikia pia kuweka kitu atakuweka hapo hivyo.
Namba yangu ya simu ni 0745 7715 27.
Rudia tena.
0725, not 0745 7715 27. Yes.
So kwa dakika mbili ambazo zimebakia, labda unaweza chukua microphone labda kwa tuimbie nyimbo yako ile kibwagizo tu, then tumalize show yetu. Anza na majina alafu uimbe nyimbo.
Kwa majina naitwa Caroline Neema. Napatikana Kilifi Mkoroshoni. Kanisa langu ni Bubujiko Calvary. Niko under Pastor Toya. Yes. Nyimbo yenye mimi huwa naipenda sana ambayo ni inapatikana hata YouTube, kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nimefungua YouTube channel but ikaja ikaharibika nikaachana nayo. Ni nyimbo yangu ya kwanza ambayo utaipata YouTube, ukisearch utanipata, but utapata hiyo nyimbo moja. Nyimbo yangu ya kwanza nilikuwa nimeimba nyimbo inaitwa Unaweza. Unaweza, Bwana unaweza, wewe unaweza, Bwana unaweza, wewe Mungu wetu wa mapendo habagui, alivyotenda kwangu atatenda kwako. Mungu wetu wa mapendo habagui, alivyotenda kwangu atatenda kwako. Yes.
So fikeni pale kwa Neema Caroline Neema, si ndio? Pale Facebook unafanya vitu vingi, una like tu alafu una follow. TikTok pia una like, una follow at Neema. Alafu namba yake iko pale display pale. Kuna mchango wote bana, fika hapo kwa Neema, msupport pia msanii upcoming. And guys, kama ni mgeni kwa Yano Show hii unafanyaje? Una click the subscription button, una subscribe, una like alafu una follow. Tukutane pale TikTok at Yano Media na guys, tutakuletea vipindi kama hizi hapa kutoka Kilifi. So ukiwa mgeni pale fanya fanya vile vile and guys, let us make it up.